Bongo unaambiwa pesa ni sabuni ya roho, so kila anayepata pesa bana ni lazima atakate. Bwana, leo mimi nimekuandalia listi ya warembo 10, picha zao namna ambavyo walikuwa wakionekana kabla hawajaanza kushika pesa. Bwana, so wengine unaweza ukawakataa kabisa kabisa, kwa sababu katika listi hii wapo ambao wamebadilika mpaka rangi za ngozi zao, wapo waliobadilika shape, wapo waliobadilika pia mpaka sura. I say utabaki mdomo wazi. Anyway, lakini nakuomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, basi tufungue list yetu na tuanze na namba 1. Namba 1 bana ni Nandy. So hivi ndivyo ambavyo Nandy alikuwa akionekana enzi hizo kabla hajaanza kushika pesa. Ni miaka kama 16, 17 hivi iliyopita tangu sasa. Japo alikuwa na kausta fulani hivi kwa sababu tayari alikuwa kashajiingiza katika game ya Bongo Flava, lakini hakuwa star kivile. So huu ndo muonekano wa Nandy bana enzi hizo kabla hajaanza kushika mikwanja, au sio? Noma kweli kweli. Unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa na kamwili kadogo dogo, na alikuwa of course ni mwembamba, lakini pia ngozi yake haikuwa inang'ara kama ambavyo imekuwa hivi sasa. Na hii ndo maana halisi ya kusema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Namba 2 ni Shishi Baby. Shilole huwezi ukaamini kwamba alikwishawahi kuwa modo enzi hizo, eh? Yaani hakuwa kabisa bonge kama ambavyo amekuwa hivi sasa. Na kuna time amekwishawahi kuhojiwa na kudai kwamba bwana, mimi saizi nimeamua kunenepa, niacheni ninenepe na msiniseme. Lakini of course hivi ndivyo ambavyo Shilole alikuwa akionekana back in days miaka hiyo kabla hajaanza kukamata pesa kama ilivyo hivi sasa. Kwa sababu right now tunafahamu ni bosi huyu wa Shishi Food ambaye anamiliki wafanyakazi, lakini pia biashara yake ni kubwa na inamuingizia mkwanja wa kutosha sana kutokana na wasanii wengi kuwa ndio wateja wake, na watu wenye pesa ndio wateja wake pale katika mgahawa wake wa Shishi Food. Noma sana. Okay, namba 3 ni Irene Uwoya. Uwoya bana, huyu kwanza kabisa amekuwa akihusishwa na skendo za kubadili muonekano wa sura yake kwa kutumia vipodozi ama kufanya vitu kama surgery. So unaweza ukajionea pia katika picha yake ya zamani namna ambavyo alikuwa akionekana, right now namna ambavyo ametransform na alivyokuwa hivi sasa. Kuna utofauti mkubwa sana I say. So Irene Uwoya amebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka unaweza ukahisi maybe huyu wa zamani sio Irene Uwoya, huyu wa sasa. Noma kweli kweli. So pesa inambadilisha mtu. Wengine hubadili mionekano yao kwa kufanya massage hivi sasa na mavipodozi na nini na vitu kama hizo hapo, sio bana? Noma kweli kweli. So huyo ndo Irene Uwoya wa miaka hiyo. Na namba 4 ni Zari the Boss Lady. Zari yeye back in days alikuwaga ni mwembamba kweli kweli, yani hakuwa kabisa na huu mshepu ambao tunamuona nao hivi sasa. By that time alikuwa hana pesa, lakini kwa sasa bana tunamuita Boss Lady. Boss Lady ameanza kushika pesa akiwa na umri mdogo, lakini so akaanza kubadilika and right now amekuwa ni moja kati ya warembo wenye mvuto kwelikweli, licha kuwa na miaka mingi 40 na kwenye 43, 44, 5 hivi, lakini ukimcheck unaweza ukahisi maybe ni umri wa kina Hamisa Mobetto. Noma kweli kweli, lakini age imeenda kinoma noma. Okay, na namba 5 ni Amber Lulu. Amber Lulu bana, huyu ni mrembo ambaye of course alikuwa na shape yake ambayo tunamuona nayo kwa sasa tangu akiwa na umri mdogo. So Amber Lulu alikuwaga na mshape wake hivyo hivyo back in days. Hii ni tofauti na warembo wengine ambao kwa sasa tunaona wakiwa na shape, lakini tukicheck picha zao za utotoni walikuwa wakiwa hawana shape kabisa. Na warembo hao wapo katika listi hii, bado tutaendelea kuwaona mbele huko, au sio bana? Noma kweli kweli. So Amber Lulu yeye shape yake ni OG, lakini pia mabadiliko yake yanaonekana tu kwenye rangi yake ya ngozi, kwa sababu kipindi hicho ngozi yake ilikuwa haina mng'ao kama ambavyo amekuwa hivi sasa, na hivyo ndivyo ambavyo pesa imemsafisha. Na namba 6 ni Lulu. Lulu huyu ni mwanadada kutoka industry ya Bongo Movie, au sio?
Lakini naye pia kwa upande wa muonekano wake back in days akiwa hana mkwanja alikuwa kidogo amefifia, japo si kwamba alikuwa ni mbaya na ila kuna mabadiliko makubwa sana ya picha zake za kipindi hicho na za hivi sasa. So unaweza ukajionea hapa namna ambavyo alikuwa akionekana enzi hizo, au sio bana? Noma kweli kweli. So huyo ndio Elizabeth Michael Lulu, unaweza ukamuita hivyo. I say kweli pesa sabuni ya roho, tutafute hela, au sio? Na namba 7 ni Tunda Cappuccino. Tunda naye pia back in days alikuwa akionekana ni binti wa kawaida tu, lakini right now anatikisa vidume wengi sana, na hii ni kutokana na namna ambavyo Tunda amekuwa ni mrembo, mzazi mwenza wa Whozu huyu, okay? Yes, japo Whozu right now yuko zake na Wema Sepetu kwa kila maisha, lakini amemwachia mtoto mmoja Tunda Cappuccino. Na japo kwa sasa inasemekana kwamba Whozu bana alimpa ujauzito Wema Sepetu, lakini ujauzito ukatoka na nini, japo Bongo wanaamini kwamba Wema Sepetu hana uwezo wa kushika ujauzito, au sio bana? So hatufahamu which is which. Noma kweli kweli. Okay, tuachane na hayo bwana, tuendelee na list yetu na tutazame nafasi ya 8 ambayo hii imekwenda kwake Hamisa Mobetto. Ukitazama picha za Hamisa Mobetto zamani na sasa hivi aisee, utagundua kwamba pesa inaweza ikahamisha mito, milima na mabonde aisee, noma kweli kweli. So Hamisa Mobetto back in days hakuwa na ile shape ambayo tunamuona nayo kwa sasa, lakini alipopata pesa tu mabadiliko ghafla. And right now Hamisa ni moja kati ya warembo ambao huwezi ukamkosa katika list ya warembo wenye shape kibongobongo ama East Africa pia. Mpaka Rick Ross alipagawa hapo kwa Hamisa Mobetto. Nadhani ni mchezo noma kweli kweli. Namba 9 ni Zuchu. Zuchu naye pia ni moja kati ya warembo ambao of course alikuwa ni mrembo tangu kipindi hana pesa. Yaani mabadiliko yake si makubwa kwa sababu hata mwili wake upo vile vile. I think na hii ni kwa sababu ya kuwa anatokea katika familia ambayo inajiweza kidogo, kwa sababu tunafahamu mama yake ni msanii wa muziki aina ya taarab back in days, queen of the best melody Khadija Kopa, au sio? So makopa kopa amemlea fresh sana mtoto wake. That's why utagundua kwamba mabadiliko yake yeye si makubwa sana katika picha zake za kipindi cha kabla hajajiunga na lebo ya WCB na baada, au sio? So huyo hapo ndo Zuchu, na hata shape pia hajataka kuongeza. So huyu ni moja kati ya warembo ambao hana shape lakini pia hateseki, hana muda wa kuongeza shape. Okay. Namba 10 anatutimishia Paula. Paula naye pia mrembo huyu, kipindi alipokuwa akiwa masomoni huko, picha zake zina utofauti kidogo na namna ambavyo yupo hivi sasa. Of course huyu naye pia pesa kwake imekuwa ni sabuni ya roho, imemsafisha kidogo, sio bana eh? Ya, wametutimishia list yetu hii hapa top 10 ya warembo 10, namna ambavyo walikuwa wakionekana kabla hawajaanza kushika mkwanja. Wapo ambao umeona picha zao za utotoni, lakini wapo ambao pia tumeona picha zao za ukubwani tu, lakini kabla hawajashika mkwanja wana utofauti mkubwa sana na sasa. Kwa mfano Hamisa Mobetto kabla hakuwa na pesa alikuwa hana shape, lakini alipokamata pesa shape sijui ilikotokea. Noma kweli kweli. Bwana, mimi naitwa Mr Top 10 wa Top 10 Countdown ya The Third TV. Naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na top 10 za kibabe sana kama hizi hapa.